Tunapokea ushauri, lakini lazima tukubaliane hapa, tusipotoshe umma kutaka kutekeleza jambo ambalo tunajua hata wale wanaolipendekeza hawajatekeleza wajibu wao. Wote tunajua hapa wanasema no reform no election, well and good. Sio Tundu Lissu, sio TLS, sio mwanasheria, sio mbunge, hakuna hata mtu mmoja aliyeanzisha mchakato wa mabadiliko ya sheria. Leo unasema no reform no election. Utafanyaje reform kama hata mchakato wenyewe wa kubadilisha sheria haujafanyika? Utafanyaje reform? Hakuna mtu aliyejitokeza, hakuna mbunge, si wa upinzani wala wa chama tawala, hakuna serikali ambayo imemove motion ya mabadiliko ya sheria. Hiyo no reform ni ya kwenye majukwaa. Mheshimiwa Naibu Spika, hatuwezi kukubaliana na jambo hili, tusipotoshe umma. Mheshimiwa Spika, mimi nawashauri Chadema, hakuna namna ya kusema kwamba watashiriki uchaguzi kama hawatakubaliana na kanuni za uchaguzi.